Mtu ambaye ana miguu yake kwenye utelezi ni mtu wa kusitasita kufanya kupiga hatua fulani. Mtu wa kusitasita. Una hela sasa hivi ya kuanzisha biashara, nianze, nitaanza kesho, nianze, nitaanza kesho, nianze, ngoja nikaombe ushauri kwa fulani, nianze, ngoja nikaombe ushauri kwa huyu, nianze, ngoja nikaanze kuomba ushauri kwa fulani. Unapenda kushauriwa kwenye kila kitu, hiyo ni kusitasita. Ndio miguu iko wapi? Kwa kama wewe huwa unasitasita hovyo kwenye kufanya maamuzi na kuyasimamia maamuzi ulionayo, dili na roho ya utelezi. Mwanaume anakuambia I love you hapa, unaenda kuomba ushauri kwa mama mkwe. Nimkubali ama nimkatae? Kwa mama yake mzazi na kijana. Na unajiona wewe ni mfupi, unajiona huna hela, na unajua kabisa wewe ni mchafu. Mwanaume mama mkwe mwenyewe anapenda hela, unafikiri atakupa jibu gani? Atakwambia mbegu ya hivi kwetu hatuitaki. Sio, unanielewa vizuri? Unaweza chumbiwa na mwanaume hapa sasa. Tena wasichana ndio wana hizi tabia sana. Hata kanisani mwanaume anakuchumbia saa hizi, unaomba ushauri kwa wadada wote kanisani. Tena unaoenda kuwaomba ushauri ni warembo kukuzidi. Kisha unauliza, hivi fulani kweli anaweza kuwa ananifaa? Ana tabia nzuri kweli? Kuna mtu unaenda kumuomba ushauri, kumbe huyo huyo unayemuomba ushauri amekufa, ameoza kwa huyo jamaa. Na anajiuliza umefanya dawa gani, umefanya maombi gani mpaka amekuja kukutamkia. Maana yeye ashaomba maombi yote na sadaka za ukombozi ashatoa. Ajikomboe jamaa muone. Kashakomboa uso, kashakomboa macho, kashakomboa kila kitu. Hajaonekana. Wewe unaenda kumuomba ushauri. Unafikiri nini? Ni hiyo ni ushauri, ni roho ya utelezi, usitasita kufanya maamuzi.
Kabisa.
Ujifanye hujanielewa. Kisha ukiachwa, yani hii kanisa mimi natoka. Kwa nini? Amenichukulia mwanaume wangu. Bule. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaelewa ninachokiongea hapa?
Amen. Yes.
Ni kusita sita.
Sita.
Mtu mwenye roho ya kusita sita anaomba ushauri kwenye kila kitu.
Kona.
Hawezi kufanya maamuzi yeye akaendelea.